Kufuatia tatizo la macho ambalo limekuwa likisababisha upofu, zaidi ya watu 1700 wilayani Kiteto mkoani Manyara na maeneo ya jirani wamefanyiwa operesheni ya macho ili kuondoa upofu. Wengi wa wananchi wilayani humo wanalazimika kuishi na tatizo hilo kwa miaka mingi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kipato duni na kuifikia huduma hiyo.
Tatizo langu ni kuugua kwa macho. Kwa hivyo kwanza nashukuru kwa kupata kituo hichi ili kuja kusogea karibu na sisi waliokuwa wanyonge kwamba hatuwezi kufika Mvumi. Kwa hivyo hichi kitu ninashukuru.
Kwangu mimi na muda mrefu. Walifanya kunisafisha mara ya kwanza, wale wanaotembea. Wakaja tena wakanisafisha huu watatu.
Imetupunguzia gharama nyingi, badala ya kwenda Mvumi watu wanakuwa wanasaidiwa hapa hapa karibu na wanaona.
Feri kwa unakuta ni gharama zaidi, tukija huku ni nafuu, kwa sababu mtu anafanyiwa operation na anaondoka, kwa hiyo inakuwa ni nafuu. Na sasa hivi tuna utaratibu tunawafuatilia, tutarudi tena hapa kuwafuatilia wagonjwa hao, ni pamoja na watoto wa shule ambao wana shida ya macho.
Sababu ni huduma ambayo inawahudumia watu wengi sana. Yaani ukiondoa wilaya ya Kiteto, lakini wilaya za jirani leo wapo hapa. Kilindi wapo hapa. Kongwa na eneo la Gairo ambayo ni Morogoro wako hapa. Chemba ambayo ni Kondoa Dodoma wako hapa. Simanjiro ambayo iko Manyara pia wengine wapo hapa kwa ajili ya hii huduma. Ni huduma muhimu sana kwenye wilaya yetu ya Kiteto.